Nyota wa muziki kutokea nchini Marekani Justin Bieber ama Bieber, watu wengi wanamuita hivyo, amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anapitia changamoto nyingi sana, especially kwenye upande wa afya. Sasa kuna chanzo cha habari ambacho kimechunguza taarifa za Justin Bieber na zimewekwa wazi pia, kwa sababu ni kitu ambacho kipo wazi, kwa sababu Justin Bieber mwenyewe alishaweka kwenye mitandao yake ya kijamii kwamba ni mgonjwa wa Ramsay Hunt Syndrome, ambao ni ugonjwa wa kupooza. Yeye aliweza kupooza upande wa kushoto, upande wa kulia wa uso wake, so macho, upande wa mdomo ulikuwa haufunction kwenye sehemu moja ya kulia. So hichi ni kitu ambacho kama msanii unajua kabisa lazima shughuli za muziki zisimame, kwa sababu atakuwa hawezi kuimba na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwa muda mrefu sana Justin Bieber aliweza kupumzika na aliweza pia kucancel tour yake ya Justice World Tour ambayo alikuwa akiifanya katika baadhi ya nchi. Aliweza kusitisha na kupeleka mbele zaidi tarehe ambazo alitakiwa kuperform kwenye hiyo tour yake. Sasa Justin Bieber pia kupitia hizi chanzo cha Radar Online kiliweza kufunguka na kusema kwamba Justin Bieber yawezekana ataweza kuacha muziki kabisa, kwa sababu inaonekana kwamba huu ugonjwa ni kama bado unamfanya akose amani, akose furaha, lakini pia kwenye muziki lazima kuna vitu vitapungua sana kama ataendelea kufanya muziki. Na wameweza kufuatilia watu wa karibu ambao wanakuwa na Justin Bieber, wameweza kupata pia taarifa za kwamba Justin Bieber hana furaha kabisa na kitu ambacho kinaitwa muziki kwa sasa hivi, kwa sababu ya hiyo infection ambayo ameweza kuipata kupitia ugonjwa wa Ramsay Hunt Syndrome ambao umemfanya apooze upande wa kulia wa sura yake. Sasa hii imeweza pia kuunganishwa na zile doubts za kwamba inawezekana pia ndio maana Justin Bieber aliweza kuuza haki miliki za muziki wake, kwa sababu aliweza kuziuza kwa dola za Kimarekani milioni 200 ambayo ni takribani bilioni 468 kwa pesa za Kitanzania. Sasa hizi taarifa za kuuza hati miliki za muziki zilikuwa zimetoka before hata yeye hajaanza kuumwa, lakini mbele akaja kutoa taarifa za kwamba ni mgonjwa wa huo ugonjwa ambao umemfanya apooze upande mmoja wa sura yake. So hii ina maana kwamba Justin Bieber labda alikuwa anafahamu kitu ambacho kinaenda kutokea, ama daktari wake labda alishamwambia kwamba huu ugonjwa upo vipi na shughuli ya muziki na huu ugonjwa kisha kupata na kuwa vipi. Ndio maana akaamua kuuza hata haki miliki za muziki. Sio kawaida kabisa kumuona msanii anauza haki miliki zake za muziki ambao wameanza kufanya kwa muda mrefu. Justin Bieber alianza kufanya muziki mwaka 2007, alianza kujulikana zaidi akiwa na umri mdogo sana, lakini pia mpaka sasa hivi Justin Bieber ni mtu ambaye anafanya vizuri na amekuwa nyota, ama tunaweza kusema ni world star mpaka sasa hivi na miaka 29 tu. Lakini kama ataacha muziki kwa umri huu utakuwa ni umri mdogo sana kuacha muziki, kwa sababu ni mtu ambaye hakupotea kwenye game na watu wanamkubali leo kesho. Na imagine ameamua kucancel mpaka hii tour yake ya Justin World Tour mpaka pale ambapo labda taarifa za mbele zikibadilika, kama atarudi kwenye hali yake ya kawaida na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa sasa hivi amesema ana focus na afya yake, anataka at least ajipe muda na pia focus kwenye ndoa yake, kwa sababu tunafahamu yuko kwenye mahusiano na mwanamke ambaye aliweza kumuoa ambaye anafahamika kwa jina la Hailey. So star huyu wa pop na R&B amejipa break kwanza ili aweze kuweka mambo sawa kwenye upande wa afya yake. By the way, nadhani mashabiki watakuwa very disappointed kwa sababu watapoteza kitu ambacho walikuwa wanatamani kukiona kila siku kwa Justin Bieber. Amefanya vitu vingi sana, ametoa hit song nyingi sana, siwezi hata kuzitaja, nadhani watu wengi wanazifahamu, ngoma kama vile Love Me, Sorry na vitu kama hivyo hapo. So hizo ni taarifa kutoka kwa Justin Bieber. Mimi naitwa Lee CK Papi wa moto kabisa. Kisha ume like, ume subscribe, ume comment pia kama bado hujaungana na sisi pale Instagram tutumia Bongo Plus TV, unaweza ukatufollow pia kwa habari nyingi zaidi kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.